Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wangu mtazamaji popote pale ambapo unapotufuatilia ulimwenguni. Nipo maeneo ya Kibweni, ni taasisi ya Tears of Joy ndio ambayo iliyotukusanya hapa siku hii ya leo, ambapo ni mwezi 10 Dhulhijja mwaka 1445 kwa mwaka wa Kiislam. Taasisi ya Tears of Joy ni taasisi ambayo imegharamia kununua takribani ng'ombe wapatao 50 na mbuzi 25 na kupewa kwa wananchi na wakazi wapatao 1200 na kila mmoja aweze kupata chochote kitu katika kipindi hiki cha sikukuu hii ya Dhulhijja. Basi mtazamaji, kuwa nami mwanzo mpaka tamati. Mimi jina langu ni Yassir Mkubwa El Bahsaan.
Kwa jina ninaitwa Abdul Kadir Amin Ahmed, ni mtu mwenye ulemavu wa macho. Kwa kweli tunapata faraja sana na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia Tears of Joy kwa kupata hii sadaka na kuweza kuwagaia ambao watu wenye kuishi na umaskini katika mazingira magumu mbalimbali waliokuwa nayo. Kwa hivyo tunafurahi sana na hii itakuwa ni chachu kwa taasisi nyingine ili waweze kuwasaidia watu mbalimbali wenye mahitaji ambao maskini na pia wengine walemavu kwa kuweza kuwasaidia ki hali ya kuwanyanyua katika siku hizi za sikukuu kwa kuwapatia nao faraja ya sikukuu.
Kwa jina naitwa Asha Omar, natoa shukrani kwa sadaka hii tuliyopata leo. Mwenyezi Mungu amzidishie kila laheri, ampe baraka na neema nyingi.
Mimi naitwa Bahati Ramadhani Ali, mkaaji wa hapa Silva. Kubwa tunatoa shukurani nyingi sana kwa kuweza leo kutupatia msaada kama huu wa nyama na pesa. Basi Allah inshallah kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na Mtume, Allah atalipa jambo la heri kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na Mtume. Sisi tunatoa shukurani, tunashukuru sana, asanteni sana.
Hichi tulichopewa tunakishukuru, hasa kwa siku ya leo ya sikukuu. Tunashukuru kwamba ni siku yetu Waislamu ya kufanya jambo kama hili, na waliofanya jambo kama hili tunaomba Mwenyezi Mungu awazidishie, awaongezee kwa kulifanya jambo la dini kama hili, inshallah, kwa kuwakumbuka Waislamu wenzao. Si haba, tunashukuru alhamdulillah.
Tuna faraja na tumefarijika kupata utowezi huu kwa siku kama ya leo ya sikukuu. Kwa hiyo taasisi ya ni inaitwa Tears Joy, eh? Tears Joy. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa taasisi kama hii, na ndo kazi ya taasisi kuhudumia jamii na kujitanua zaidi. Kwa kadri inavyofanya kama hivi, basi zaidi nayo inapata mizizi kwenye jamii na ijitanue zaidi. Nitaomba zaidi jikite zaidi katika makundi maalumu nayo, kwa sababu na wao ni katika kundi la maskini zaidi.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie taasisi hii jishike zaidi na itanuke zaidi zaidi ya hapa. Tunashukuru, Allah aifungue zaidi kwa hii taasisi na viongozi wake inshallah. Shukran.
Nashukuru sana kwa msaada tulioletewa. Mwenyezi Mungu awajalie neema na baraka na mwaka mwingine watukumbuke. Sina zaidi.
Mtazamaji, hii ni nyama ambayo inopekiwa na kwenda kugaiwa kwa wananchi ambao wakazi wa maeneo mbalimbali, na zoezi hili linafanyika hapa nyumbani kwa Mr. President wa Tears of Joy, Mr. Jeff, nyumbani kwake maeneo ya hapa Kibweni. Nyama hii ni ng'ombe wapatao 50 na mbuzi 25 wanagaiwa wananchi, ni sadaka katika kipindi hiki cha sikukuu ya Eid al-Adha. Endelea kufuatilia kile ambacho kinachofanyika nyumbani hapa.
Mwenyezi Mungu kwa asubuhi hii kufanya shughuli hii kubwa sana, na wananchi wengi wamekuja hapa kupata sadaka hii kwa mashirikiano makubwa. Jeff, mimi na Tears of Joy tumeshirikiana kwa kutoa sadaka hii kwa ajili ya sikukuu leo, na wananchi wengi wamefaidika, na naamini mwakani basi itakuwa shughuli hii Mungu akijalia itakuwa kubwa zaidi na tutaongeza mambo mengine ili wananchi wapate kufaidika. Na ukizama wananchi wengi waliofaidika tuseme wa jimbo hili la Mtoni. Kwa hivyo tuombe Mungu, mashirikiano kitu muhimu, tushirikiane pamoja ili mambo kama hayo mazuri basi tuwe pamoja katika kupeana kwanza, wananchi wangu wapate kufaidika swala kama hili la sadaka kama hili, kwa sababu jimbo langu pia linahitaji sadaka kwa mambo mengi, kwa sababu wananchi hali zao na nini, lakini inasaidia kwa kweli kwa familia kupata kitu kama hichi kwa leo sikukuu.
UK. Hao niliwataja na wenzao kina Amar yao na wengine na wengine, ndio wasukumaji wakubwa na wahamasishaji wakubwa sana wa kuweza kulifanya hii mpaka watu wakahamasika. Sisi tuna wanachama karibuni 380 kama sijakosea, mpaka 400. Lakini wote hawa ni wachangiaji wazuri sana. Ninatoa shukurani zangu za dhati kama President of Tears of Joy kuwashukuru wale wote wachangiaji na wahamasishaji na wasiochangia lakini wao ni wanachama. Taasisi hii sasa hivi tushafika miaka 5 na tushafanya mambo mengi kama ulivyoyataja pale, misikiti, vyuo Pemba, tunagawa mwezi wa Ramadhani mavyakula, tumegawa hospitali mwaka jana, tunagawa vifaa vya hospitali, madawa ya hospitali, yani mambo mengi alhamdulillah. Na yote hii ni kwa sababu vijana wengi wametoka hapa Zanzibar na wako nje, lakini moyo wao hawa watoto wa East Africa, moyo wao uko Zanzibar, uko hapa East Africa, Kenya, Zanzibar na Tanganyika. Kwa hiyo tuko pamoja na tunalikamilisha hili inshallah. Hili tukitoka zoezi la ng'ombe tutaingia kwenye zoezi la mbuzi.
Sasa nataka kufahamu huu ugawaji wa nyama, ng'ombe hawa waliochinjwa, ugawaji mzima unakwenda katika mazingira gani na walengwa wepi hasa ambao mlokusudia?
Tutakupeleka kule mahala tukitoka hapa. Kuna mahala tayari sasa hivi watu wanaanza kufanya packing ili saa 8 kamili. Sisi tumealika watu 1200 kuja kuchukua hichi kiteo. Kwa mujibu wa hesabu ya hii nyama tumekisia watu 1200, na kila mmoja akiondoka ataondoka na shilingi 5000.
Tayeb.
Kila mmoja atachukua shilingi 5000 cash ataondoka nayo. Hii ndio Tears of Joy bwana.
Mengi mazuri ambayo umeyasikia wangu mtazamaji, na bila shaka umejionea zile harakati za Tears of Joy zinazofanya. Wanachimba visima, wanajenga misikiti, ujenzi wa madrasa na mambo mbalimbali ya khairati wanajifanyia. Na leo mwezi 10 Dhulhijja mwaka 1445 Hijria kwa mwaka wa Kiislam, sawa na siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi wa 6 2024, taasisi ya Tears of Joy wamechinja ng'ombe wapatao 50 na mbuzi 25, na jumla ya wakaazi 1200 wamepatiwa nyama kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao. Ni katika mambo ya kheri Waislamu tunasisitizwa tuyafanye. Kutoka maeneo haya ya Kibweni mjini Unguja nilokuandalia makala hii, mimi jina langu ni Yassir Mkubwa El Bahsan. Kumbuka pia mtazamaji, lakini pia wakazi wamepatiwa na pesa taslim kwa ajili ya kukidhi baadhi ya mahitaji yao.